Vipi?
Wasema pikipiki.
Sio pikipiki na kuuliza vipi?
Yaani wewe mwanaume nimekuchoka. Mwanaume una gubu sana, yaani nimekuchoka, nataka niondoke nyumbani.
Yaani mimi nimekutoa kijijini, hujui hata kuvaa kanda mbili. Leo hii unavaa vizuri, unapendeza, unasema kwamba mimi nina gubu. Wewe mwanamke wewe.
Wewe mbona wanizalilisha sana? Yaani wasema mimi akili na mamangu ziko sawa. Wewe mwanaume ukoje? Yaani wewe mwanaume kweli umenichoka.
Kazi ipo hapa leo. Sikiliza nikwambie, wewe unaongea kwa sauti sana. Umesikia? Hata ikiwa usiku wa manane unatoa sauti kubwa, kwa hiyo watu wamelalamika huko majirani. Uwe unatoa sauti ndogo ikiwa usiku watu wamelala. Sasa mimi kukwambia hivyo ndo nimekuwa nina gubu.
Yaani mimi mke wananiambia niende chooni. Mimi naanzaje kwenda chooni? Mimi hapa na siwezi kuishi na wewe. Siwezi kuishi na wewe, tunajionaje? Kwanza wewe mwanaume nimekuchoka kabisa. Ngoja nikuoneshe.
Wewe ninavyokujua mimi wewe. Leo unarudishwa leo leo na wewe mwanaume ambaye amekuchukua. Mimi tu ndo nakuweza wewe.
Tunaondoka.
Wewe unaenda wapi na huyu?
Tunaondoka huko nyumbani.
Huyu Amina ni mfanya kazi wangu mimi. Sawa, Amina anasaidia kazi zangu mimi. Amina, nani anakupa mshahara?
Wewe.
Nani aliyekufuata kijijini?
Wewe.
Sasa wewe utaondokaje na huyu? Wewe unamlipa mshahara huyu? Huyu ni mfanyakazi wangu mimi. Amina, utabaki hapa na mimi, sawa eh? Wewe kama unaondoka ondoka, mfanyakazi niachie.
Yaani mimi sikusikii. Eti Amina anasemaje babako?
Baba anasema msiondoke.
Naondoka nayo, wewe unataka kusaidia kazi za hapa.
Wewe kama umeniona mimi nina gubu wewe, acha tuishi vizuri na dada wa watu. Amina, tutaishi wote. Umesikia mama eh?
Yaani huyu hapa huyu sasa unielewe vizuri sawa?
Mimi hapa nakwambiaje? Huyu mfanyakazi wa ndani mwache, wewe ondoka. Huyu mfanyakazi wangu mimi niachie mwenyewe, nitaendelea kumlipa, ataendelea kunisaidia kazi za hapa ndani zote na tutaishi vizuri. Sawa, umesikia Amina? Wewe usiondoke, mwache mamako aondoke, sawa? Wewe ubaki hapa, nitaendelea kukulipa mshahara, tutaishi wala hakuna shida. Wewe nenda unakoenda, wewe nenda. Wewe nenda.
Ah, wasema hivi niende nikachukue lile gari la nje ndo usafiri.
Haya.
Naondoka naye huyu hapa ana gubu.
Sasa usimfundishe mtoto tabia mbaya, usimfundishe maisha. Sisi tunaweza tukaelewana, wewe hujaelewana na mimi, lakini huyu dada wa kazi tunaweza tukaelewana na tukazungumza lugha moja. Amina, njoo, njoo hapa. Njoo hapa mama eh. Sana naye. Njoo. Hebu kaa hapa Amina, nikwambie kitu kimoja. Kaa. Ona mamako alivyokuwa hana chenzi baladhuli mkuu. Mimi namwambia kwamba yeye hawezi kuongea sauti ya chini chini. Mbaya zaidi mpaka usiku wa manane ni sauti lake tu ndo linasikika mtaa mzima. Namwambia mke wangu basi punguza sauti, tunawakera watu, anielewe. Mimi kuongea hivyo ndo nagobo mimi. Sasa nisikilize nikwambie.
Ndio baba.
Wewe cha kufanya, umeona mamako kaondoka. Yeye kama ameamua kuondoka, ina maana kwamba ametuacha kwenye hii nyumba, tutabaki hawa wawili. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nakuomba Amina, chukua vitu vyako kwenye chumba chako, hamishia kule ninakolala mimi. Tutakuwa tunalala tu kule kwa sababu nyumba kubwa hii. Usije ukalala huku usiku mtoto watu ukapata matatizo bure, nikaja nikaulizwa, ehe, wakati Amina anapata matatizo wewe ulikuwa wapi? Umesikia eh?
Baba naogopa.
Ah, usiogope. Huku ukilala peke yako huku ndo pakuogopa sasa.
Naogopa baba, mama.
Mama sasa hayupo, yule sio mama tena. Yule hata ukikutana naye njiani, yule ni mpita njia. Sio mama yako yule, kaondoka hapa na ameondoka kwa kashfa nzito, ananitukana mimi. Sawa, sasa hivi ni mimi na wewe humu ndani. Wewe hutaki kuwa mama? Sasa chukua vyombo vyako vyote, peleka kule, alafu huku tutaangalia, tutamtafuta hata mdada mwingine. Sijui umenielewa Amina eh? Na mimi mwenyewe nilikuwa naombea kweli siku kama leo ifikie. Sawa. Kwanza wewe uende, Yule mfupi wapi na wapi? Eh? Yaani mimi nimemtoa kijijini hata kanda mbili hawezi kuvaa. Sasa hivi anasema eti mimi mwanaume una gubu. Wewe vipi mwanamke unashinda hata kunong'oneza uwezi? Anapiga nini? Sijui umenielewa sasa Amina eh? Haya basi usiogope bwana. Sawa, nenda kahamishe vitu vyako vyote, lete kule chumbani kwangu. Sawa, huku kwanza kuna mbu wengi huku, alafu kitasa kidogo kile. Sawa. Haya nenda mama eh. Sawa sawa. Ndio dawa yake. Sina nguvu. Basi na mtoto mzuri, mtoto mbichi kidogo. Mtoto akiwa kizuri ndoa. Mimi ndio nilikuwa sijamuoa, sasa unaoa.
Yaani nakwambia hivi, nimesikia yote dirishani. Siondoki na kaa hapa hapa, tutabanana hapa hapa. Umeelewa wewe mwanaume? Na siondoki.
Wewe umesema unaondoka wewe?
Wasemaje hapa hivi hivi tunaenda kuweka chumbani kwangu. Siondoki.
Mimi nina nguvu bwana, ondoka. Mimi nina nguvu. Wewe mwanamke mpumbavu nini?
Na sasa nakwambia natangulia kulala.
Wewe Amina amesaka vitu vyake kule. Kule wewe huna nafasi tena.
Yaani wasema kitanda umeshatandika, tuende tukalale.
Umeelewa? Sikia dada wa kazi tayari kashahamisha vitu vyake.
Wasemaje?
Eh.
Akaenda jikoni.
Baba, tayari ile mizigo nishahamisha chumbani kwako.
Sawa kabisa. Sawa.
Baba ishata mabegi chumbani kwako. Utafute mwanaume wako,